Asante sana, tunaendelea katika shughuli ya kujifunza lugha yetu ya Kiswahili, maanake lugha yetu ndiyo lugha ambayo tunatumia katika kuzungumza mara kwa mara. Ndio maana utawasikia watu wengi wakisema Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Na wakati uliopita nilisema kwamba tutarejea ili tuweze kuzungumzia irabu za Kiswahili. Tuna irabu tano katika lugha ya Kiswahili, nazo ni A, E, I, O, U. Hebu angalia jinsi mdomo wangu unavyo toa ama unavyofanya inapotamka alama hizi. A, E, I, O, U. Utagundua kwamba kuna irabu ambayo ninatamka mdomo wangu ukiwa wazi, yaani ulimi inakaa ikiwa chini. Irabu hizo mdomo inapotamkwa, inapofanya hivyo inaitwa mdomo bapa. Na utagundua kwamba kuna irabu ambazo ninatamka na mdomo wangu unaunda ishara ya mviringo. Kwa mfano, hebu nirudie tena, niambie utaona gani ni alama ya mviringo. A, E, I, O, U. Kuna irabu mbili za mwisho ambazo unaona ni kana kwamba mdomo wangu unaunda mviringo ninapotamka. Kwa hivyo hii leo tunataka tuangazie, je, tunapotamka irabu hizi, je, irabu hizi zinatamkwa ikiwa ulimi umekaa wapi? Na je, mdomo utakuwa unakaa vipi unapotamka irabu hizi? Mwanzo kabisa, ukitaka ufahamu vizuri sana irabu hizi zinavyotamkwa, mwanzo utachora mraba wa mstatili yenye alama yenye kona nne, hivi hivi hivi. Kisha baadaye utachora ule wenye pembe tatu, hivi hivi. Kisha baadaye, hebu tu nionyeshane mstatili hivi. Aha. Hivi hivi hivi. Natumai unaona. Aha. Kisha baadaye uchore mraba wenye kona tatu, alafu baadaye utapiga alama hapa. Aha. Natumai mmeweza kuona. Kwa hivyo picha hii itakusaidia kuweza kujua unapotamka irabu inatamkwa ikiwa wapi. Kwa mfano hapa ni A, E, I, O, alafu U. Natumai mmeweza kuona. Kwa hivyo hii ni picha ya mdomo wako, inawakilisha picha ya mdomo wako. Kwa hivyo tunataka kujua tunapotamka irabu hizi, ulimi unakaa wapi? Aha. Tunasonga mbele katika mafunzo yetu ya siku ya leo. Tunapotamka irabu A, A, angalia A, ulimi uko chini, A, alafu nyuma. E, ulimi uko chini, E, alafu mbele. E, A, nyuma. E, chini, mbele. Alafu angalia I, I, ulimi umeenda juu, alafu nyuma. I. Aha. Haya, angalia O, O, ulimi uko katikati, O, katikati O, halafu nyuma. U. Unapotamka irabu U, ulimi iko juu kisha nyuma. U. Angalia. Kwa hivyo, ikiwa utatamka irabu hizi na ufanye katika njia ya mfano mwenyewe, unapotamka uangalie ulimi wako uko upande gani, umelala pande gani, basi utaweza kufahamu irabu hizi zinapotamkwa. Aidha, ulimi wako utakuwa juu, chini, ama katikati, ama nyuma. Kwa hivyo tutakuwa tunajifunza Kiswahili katika tu lugha ama katika mfano ambao unaeleweka zaidi, ili uweze kufahamu mambo haya ya Kiswahili si magumu. Wengi husema kwamba Kiswahili ni kigumu, lakini si kigumu. Unapotumia mfano huu wa kawaida, mambo yatakuwa sawa sawa. A, E, I, O, U. Natumai umeweza kujifunza kitu siku ya leo. Kwa heri ya kuonana, tuonane kesho ili tuendelee na mambo mengine ambayo yanahusu Kiswahili. Bye bye.